Kwa siku 12 sasa, familia moja katika kaunti ya Homa Bay imekuwa ikiishi kando kando ya ziwa Viktoria baada ya kijana wao kuzama kwenye ziwa hilo. Familia ya Taylor Omondi imefanya makao katika ufuo wa Oginga kufuatia itikadi za jamii ya Waluo mtu anapozama. Na kama Laura Otieno anavyotueleza, familia hiyo imekuwa na matumaini kwamba mwili wa Taylor utapatikana na kuzikwa.
Katika ufuo wa Oginga, kaunti ya Homa Bay, Emily Agan na mwanawe wako hapa, mafiga yakisalia na jivu la moto uliowashwa hapa usiku wa jana ili kuepuka baridi ya ziwani. Kwa siku 12 sasa, hapa pamekuwa makao ya Emily ambaye mwanawe Taylor Omondi mwenye miaka 23 alizama alipokuwa akipiga mbizi na mwenzake.
The colleague that they were with had been rescued. Unfortunately, the seaweeds came and blocked the beach. And it stayed there for 3 days. And then the search came in, and it has not availed anything.
Kulingana na tamaduni ya jamii ya Luo, familia ya mtu anayezama hupaswa kukita kambi ufuoni ili mwili wa mwenda zake usitokomee ziwani. Operesheni ya kuondoa mwili wa Taylor iliyong'oa nanga siku 3 baada ya tukio bado haijafua dafu kwa ajili ya uwepo wa magugu maji haya.
It is not as water hyacinth. The roots are deep and it has long roots which can be as long as 7 feet to 10 feet. In some cases, even fishermen walk on this floating island. So a normal person will not go under it. It is also risky against search and rescue rules.
Uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi, na wataalam wa kitamaduni wanaitaka familia kufanyiwa matambiko ili kuzuia kutonesha kidonda kinachovuja kwa kukosa mwana wao.
The elders will come around and discuss and decide on whether now to bury, it's called Yago in the Luo, so that it's like representing the corpse.
Familia hii sasa inatarajia kuwa serikali kuu itaingilia kati na kutuma wapiga mbizi ili kuwasaidia kuondoa mwili wa Taylor na kumpumzisha nyumbani. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.